Sakata la Master J na Alikiba, ambapo Master J alimdharau Alikiba ama alimshushia CV zake na kusema kwamba Alikiba sio msanii, Alikiba ni mbanapua, hawezi akafanya mziki wa live, yeye ni mbanapua, asije akajilinganisha na wasanii wengine ambao wanaweza kufanya mziki wa live. Hii ilitokana na nini? Baada ya Alikiba kushindwa kuperform katika stage ya Trace Music Awards pale visiwani Zanzibar. Lakini hili jambo kwa Allitall aka AT, msanii kutokea pale visiwani Zanzibar, limekuja tofauti kwake. Hakuona kwamba Alikiba ana makosa, ila AT amesimama upande wa Alikiba na kumjibu Master J kwamba Master J hakutumia busara. AT anasema Master J hakutakiwa kuongea kile alichokiongea, yeye akiwa kama mwandaaji wa muziki na ni mwandaaji ambaye alishawahi kufanya makubwa sana kwenye muziki wa Bongo. AT anasema kwamba Master J alitakiwa yeye ndo asimame kama brother ama asimame kama baba kwa wasanii wengine. Sasa leo hii yeye akiongea vitu kama hivyo inakuwa anatengeneza kitu gani zaidi ya kubomoa? AT anasema kwamba Master J asije akajichukulia yeye ni producer mkubwa na asiweze kujilinganisha yeye na maproducer wengine madogo ambao hivi sasa wako katika piki, ambao wanafanya vizuri, wanatambulika kote na wanatamaniwa kufanya kazi na wasanii wengine wakubwa kutoka nje ya Tanzania. Master J yeye katika level ya muziki wa hivi sasa yeye atabaki kuwa kinda, lakini AT anasema kwamba Master J yeye sio producer bora, na kitu ambacho naweza nikathibitisha kwamba yeye sio producer bora, Master J atutajie ile nyimbo ya Alikiba na Prince Dully Sykes, ile nyimbo yao mpya. Je, ule ni aina gani ya mziki ambao wamefanya Alikiba na Dully Sykes? Akiweza kujibu hilo swali, basi yeye atakuwa ni producer bora. Lakini the way alivyomsema Alikiba, ametudhalilisha wasanii wote ambao tunafanya mziki kama wa Alikiba au mziki ambao unafanania kama wa Alikiba, kwa sababu sisi sote tunafanya muziki huo huo mmoja, na sisi sote tunafanya muziki kwa ajili ya kupeperusha bendera ya nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo yeye kama mwandaaji wa muziki akiwa anaongea vitu awe anabakisha akiba ya maneno, kwa sababu hawezi jua kuna leo na kesho. Mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja.